Fatma, njema tu, habari za asubuhi.
Hey, Dr. Gwanto, habari yako? Mzima, nashukuru. Na wewe?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri.
Uko salama na mtoto?
Salama, tunashukuru. Na wewe?
Niko salama kabisa.
Sawa.
Sasa vipi, uko tayari tuzungumze njia nzuri na bora za kumsaidia mtoto wako na wewe awe na maendeleo mazuri na akue vizuri?
Niko tayari daktari.
Safi sana. Sasa nitaenda kukueleza mambo ambayo unaweza kuyafanya ambayo yatamsaidia mwanao na wewe mwenyewe kiafya kwa kiasi kikubwa sana.
Ndiyo daktari, nadhani kitu cha kwanza ulichotaka kusema ni jinsi mimi na familia yangu tutumie maji safi na salama kwa kuoshea vyombo, kwa kunywa, kwa kupikia, na pia wakati wa kula pia. Pia nitumie maji safi na salama yanayotiririka kwa kuoshea mikono na sabuni, na nihakikishe pia watoto na kila mtu katika jamii anafanya taratibu hizi ili tusipate kuambukizana magonjwa.
Mikono.
So najaribu daktari, najaribu sana.
Vizuri sana Fatma, yaani umeeleza vizuri kweli. Wewe ni mwanafunzi mzuri sana Fatma.
Asante, asante.
Lakini nikuulize tena, hivi unafikiri ni wakati gani tunatakiwa kunawa mikono yetu?
Ehe. Kama sijakosea, kabla ya kula chakula, kabla ya kumlisha mtoto ama kabla kuandaa chakula. Pia baada ya kumhudumia mtu mgonjwa ama mtoto mgonjwa, na baada ya kwenda haja chooni, kutumia choo yani. Na pia nakumbuka baada ya kumbadilisha mtoto nepi, na baada ya kugusagusa kitu chochote ambacho nahisi kinaweza kuwa na vidudu. Na kama ulivyosema, wazazi pia wanafaa wawafundishe watoto wao jinsi ya kunawa mikono ili wasipate maambukizi ya vidudu hivi na wasiambukizane. Maana wanaweza kupata magonjwa kama ya kuharisha na minyoo na magonjwa mengine mengi.
Unasema sawa kabisa.
Watoto huwa wana hatari ya kushika vidudu kwa urahisi kwa sababu wanapenda kushikashika chini, michanga, na wanatia mikono midomoni, vifaa ambavyo vidudu wanachezea watoto. Vote hivi vinaweza kuwa vina vidudu vidudu ambavyo wakimeza vinawapatia maradhi mingi, au sio daktari?
Ni kweli kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kunawa mikono ni muhimu, si umeona?
Muhimu sana ya.
Huo umefanya yani umeweka ufupisho wako vizuri sana Fatma.
Asante, najaribu.
Na vipi kuhusu kunyonyesha, utafanya nini?
Nakumbuka ulinifundisha ninyonyeshe mtoto wangu kwa muda wa miezi 6 bila kumpatia kitu chochote, chupa wala maji wala juisi, na naendelee kumnyonyesha kwa muda wa miaka mpaka miaka 2 kabla sijasimama. Na pia naweza kumwanzishia vyakula vya ziada kidogo hadi afike miaka 2, kati ya miezi 6 na miaka 2. Naweza kumwachisha kunyonya baada ya miaka 2 ama naweza kuendelea kidogo. Na nitamnyonyesha mwanangu mara nyingi kadri anavyohitaji, na kama akiwa mgonjwa ndio kabisa nimzidishie katika kunyonya, maana hayo maziwa ndio yatamsaidia mtoto kwa kupata afya njema.
Yaani ni sawa kabisa Fatma, sawa kabisa.
Okay. Nilivyokuja kwenye huduma kwa wajawazito mara ya mwisho, ulitaja kula vyakula vya ziada wakati wa kunyonyesha.
Nakumbuka.
Ningependa kujua zaidi kuhusu hivi vyakula vya ziada ili niweze kuvitumia kwa usahihi ili mtoto wangu apate afya njema.
Fatma, yaani umenifurahisha sana.
Ehe. Asante.
Lakini haya ndiyo mambo haswa tunayoenda kuzungumzia leo.
Aha.
Vyakula vya ziada nilivyokuwa nakwambia ni vyakula ambavyo unampa mtoto wako kipindi bado ananyonya, kuanzia miezi 6 hadi miaka 2, au wakati mwingine vinaitwa vyakula mbadala.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Okay.
Utakuwa unamnyonyesha mtoto wako kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo bila kumpa chakula kingine chochote kama ulivyosema.
Aha.
Na baada ya miaka 2 unaweza ukamwachisha kunyonya.
Lakini kipindi hicho cha miezi 6 mpaka kufika miaka 2, chakula cha ziada kinahitajika kwa sababu mtoto anakuwa.
Kwa nini ni muhimu yani? Kwani mtoto mwenyewe hawezi kujua chakula cha mwenyewe tu anaweza kula cha asili ama?
Cha kufanya? Hapana.
Oh.
Miaka 2 ya kwanza ya maisha ya mtoto ni muhimu sana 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 kwa afya ya mtoto mwenyewe.
Naelewa.
Na ndio kwa wakati huu ni kipindi ambacho kama usipokiangalia vizuri, madhara yake yanaweza yakaathiri maisha yote ya mtoto huyu mpaka hata anapokuwa mtu mzima.
Inaogopesha kweli daktari.
Wakati mtoto wako anazaliwa, viungo vingi vya mwili wake bado vinakuwa. Ubongo hasa hasa unahitaji muda mwingi ili kujitengeneza kikamilifu.
Naam. Naam.
Na hivyo hivyo kwa viungo vingine vya mwili na hata mifumo mbalimbali mwilini, kama vile uwezo wa mtoto kukabiliana na maambukizi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwili wa mtoto huwa unakuwa haraka sana kwa kipindi hiki, na kwa kukua huku kunahitaji virutubisho vingi sana ili viweze kuendana na huku kukua kwa mtoto kwa haraka.
Naam. Naam.
Na kukua na kuendelea kwa mtoto kunategemea uwepo wa vyakula vyenye virutubisho katika mlo wake.
Naam. Naam.
Nadhani umeshawahi kuvisikia, na kwa sababu nakumbuka tumeongelea kidogo huko nyuma.
Nakumbuka kidogo daktari.
Virutubisho kama protini, mafuta, wanga, vitamini na madini mbalimbali ya muhimu.
Naam. Aha. Naam. Naam. Aha.
Hivi virutubisho vinahitajika sana ili kuweza kutengeneza mwili.
Mwili. Oh, okay.
Kwa mfano ubongo, hata damu, misuli, mifupa, yote yanategemea hivi virutubisho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama hatukumpa mtoto vyakula vyenye virutubisho vya kutosha kujenga mwili wake katika miaka hii ya mwanzo,
Mhm. Mm.
mwili hautaweza kujengeka sawa sawa, na matokeo yake ni mtoto kuwa na upungufu kwa maisha yake yote.
Naam. Oh, okay.
Kwa mfano ubongo tuseme hauwezi kuendelea vizuri, kukua vizuri, au mifupa yake haiwezi kukua na kurefuka kama inavyotakia, au hata uwezo wa mtoto wa mwili wa mtoto kuweza kupingana na magonjwa unakuwa mdogo endapo hajapata chakula hiki chenye virutubisho vya kutosha.
Mhm. Okay. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa bahati mbaya, maendeleo yote pungufu ambayo yametokea katika kipindi hiki cha miaka 2 ya mwanzo hayawezi kubadilika.
Naam.
Ukishakosea hapo umekosea. Hata kama umpe chakula chenye virutubisho baadaye, itakuwa umeshachelewa kabisa.
Naam. Mambo haya yanaogopesha daktari.
Yanaogopesha, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama mtoto hakupata vyakula vyenye virutubisho vya kutosha ili kumwezesha mwili wake kukua na kuendelea vizuri, anapata utapiamlo.
Naam.
Tunaita hiyo utapiamlo.
Kama ubongo wa mtoto haukuendelea kuwa vizuri kama inavyotakiwa, hiyo inaonekana vipi daktari, dalili zake yani?
Oho. Sasa kama ubongo wa mtoto umepatwa shida, mzazi atagundua tabia zisizo za kawaida kwa mtoto.
Naam. Mhm.
Kama vile mtoto tu anakuwa na uoga usioeleweka, hatulii, anarukaruka au anakasirika haraka, hawi na uitikio, ukimwita haitiki, hasogei.
Naam. Mm.
Hiyo inaonekana, utaona tu kwamba ni tofauti na maendeleo ya ubongo wa mtoto ambaye anakuwa vizuri.
Mhm. Oh.
Na pia mtoto huyu ambaye ana shida ya ubongo anaweza kuwa hafanyi vizuri shuleni, na saa nyingine anashindwa hata kutembea vizuri kwa sababu ya athari zile zilizompata kwenye ubongo.
Mm.
Na bahati mbaya sasa, akipata matatizo haya inakuwa kizuizi kwa mtoto maisha yake yote, kwa sababu sasa anaweza akakosa elimu kwa kushindwa kuelewa shuleni, anaishia kupata kipato duni kwa sababu hawezi kufanya kazi vizuri, na anaweza hata kuwa na matatizo kwenye mahusiano yake binafsi na hata mahusiano na familia.
Mm. Sikuyajua yote haya daktari.
Yanatokea Fatma, na haya ni matokeo ya mtoto kupata lishe hafifu kwa ubongo tu.
Mm. Oh.
Kama nilivyosema, lishe hafifu vinaweza kuwa na matokeo kwenye viungo vingine vya mwili pia, kama vile uwezo wa mwili kupambana na maambukizi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na pia itakwambia mtoto wako awe mrefu na urefu kiasi gani.
Naam.
Watoto ambao wanapata lishe hafifu wanaweza kupata magonjwa kwa haraka kwa sababu kinga yao ya mwili ni ndogo, na wana uwezekano mkubwa zaidi kupata magonjwa hata wakiwa wakubwa baadaye.
Mm. Naam. Naam.
Na pia watoto waliopata lishe hafifu wanaongeza hatari ya kufa mapema zaidi hata wakiwa watu wazima. Nadhani unaona kwa nini ni lazima sana hii lishe iwe kamili na inayohitajika kwa watoto chini ya miaka 2.
Habari hizi daktari zinashtua sana.
Naelewa kabisa Fatma, ni kweli utapiamlo ni tatizo kubwa la kiafya ulimwenguni na linaongoza kwa kiasi, linachangia kwa kiasi kikubwa zaidi kwa vifo vya watoto duniani.
Naam. Mhm. Naam.
Watoa huduma za afya wanaweza wakatathmini matokeo ya lishe ya mtoto wako kama anaendelea vizuri kwa kutumia vipimo vya mwili ili kugundua kama mtoto amedumaa.
Naam. Oh, la. Oh.
Wanapima uzito, wanapima urefu.
Naam. Aha.
Lakini tuzungumze zaidi kuhusu kudumaa.
Kudumaa.
Kudumaa maana yake ni ukuaji wa mtoto umepungua.
Oh.
Mtoto anakuwa mdogo kuliko anavyotakiwa kuwa.
Naam.
Na tunajuaje kwamba mtoto amedumaa? Tunampima mtoto urefu au kimo chake, na tunampima pia mtoto uzito, na tunalinganisha na watoto wengine walio na umri chini ya miaka 5.
Aha. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtoto kimo cha mtoto wako na kimo cha watoto wengine wa umri huo.
Mhm. Naam.
Ni kweli watoto wanatofautiana kwenye vimo vyao, ila mtoto aliyedumaa ni mfupi kuliko watoto wengine, hata ukilinganisha na hizo tofauti za vimo zilivyopo.
Mhm. Naam. Oh.
Lakini inaweza kuwa ngumu kugundua haraka. Kwa hiyo vipimo vya ukuaji vinachukuliwa kila wakati unapomleta mtoto kliniki ili kuweza kutathmini kudumaa kwa mtoto ama ukuaji wa mtoto.
Oh, kwa hiyo unamaanisha kudumaa ni kutokuwa vizuri kwa sababu ya upungufu wa lisha ama lisha isiyotosha ndani ya mwili, sio?
Ni sawa kabisa? Ndiyo kabisa Fatma.
Naam.
Kwa ujumla ni matokeo ya lishe duni kwa mama kipindi cha ujauzito au lishe duni kwa mtoto kwa kipindi cha miaka 2 ya mwanzo ya maisha yake.
Naam. Ah, lisha duni. Naam.
Na magonjwa kama malaria au minyoo kwa mama mjamzito au kwa mtoto pia huchangia kwenye kudumaa kwa mtoto.
Mhm. Naam. Oh.
Hali zote hizi zinaleta msongo mkubwa kwenye mwili wa mtoto na matokeo yake mtoto anaishia kudumaa.
Naam. Naam. Naam, naam, naelewa sasa.
Na nataka pia nikuelezea juu ya tishio lingine kwenye ukuaji wa mtoto, tishio la upungufu wa damu.
Mhm. Naam.
Najua tuliongelea hali ya upungufu wa damu kabla. Sasa upungufu wa damu huo ni hali ambayo mwili unakuwa umepungukiwa na chembe nyekundu za damu au madini ya chuma kwenye damu, na kwa kupungukiwa huku mwili unashindwa kufanya kazi inavyotakiwa.
Naam. Naam.
Na upungufu wa damu mara nyingi husababishwa na kukosekana kwa madini ya chuma kwenye vyakula tunavyokula.
Mhm.
Mwili unahitaji damu yenye afya ili uendelee vizuri, ili uweze kukua na kupambana na magonjwa. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ukuaji kamili na maendeleo mazuri ni muhimu sana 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 kwa watoto wadogo, kwa sababu mapungufu yoyote kwenye ukuaji au maendeleo yao yanakuwa na madhara kwenye maisha yao yote. Na kama ilivyo kwenye kudumaa, upungufu wa damu pia ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea sana duniani kote.
Naam.
Karibia robo tatu ya watoto walioko na umri chini ya miaka 5 Africa wana upungufu wa damu.
Ah.
Lakini pia kama ilivyo kwenye kudumaa, upungufu wa damu ni mgumu kugundua, haswa kwa watoto.
Mm.
Kwa ukweli, mara nyingi huita upungufu wa damu kama njaa iliyojificha.
Katika mojawapo ya mikutano yetu iliyopita, tulizungumzia jinsi upungufu wa damu unavyoweza kumdhuru mama mjamzito.
Yeah.
Kumbe anaweza kutokea kwa watoto pia.
Ni kweli kabisa. Upungufu wa damu hutokea sana kwa wanawake wajawazito na kwa watoto pia.
Naam. Okay.
Na kwa hiyo tunatakiwa kuchukua tahadhari ili kuzuia. Mwanamke mjamzito anatakiwa kula mlo kamili kwenye madini ambao una madini ya chuma ya kutosha.
Aha. Kweli. Naam.
Nakumbuka vyakula nilikwambia: nyama nyekundu, mboga za majani, jamii za maharage, karanga, kunywa dawa za madini ya chuma, na vyote ni ili kuweza kuongeza damu au kuzuia upungufu wa damu.
Mboga. Ehe. Naam. Kweli. Mm.
Na kama mama akichukua tahadhari mapema, akajifungua mtoto mwenye afya na mtoto akanyonya maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya mwanzo, kwa kawaida hii inaweza kumpatia mtoto madini ya chuma ya kutosha na kusaidia kupunguza tatizo la upungufu wa damu kuendelea kwa mtoto.
Najua nimeuliza swali hili lakini daktari, kweli mtoto wangu akiwa chini ya miezi 6 atakuwa anapata maziwa yangu tu, haya yatamtosha kweli?
Najua una wasiwasi Fatma, lakini ndio watoto ambao wana upungufu wa damu kutokana na upungufu wa madini ya chuma huwa wanazaliwa wakiwa na uzito mdogo kutokana na mama kutopata lishe nzuri na huduma nzuri ya kipindi akija kwenye huduma kwa wajawazito, au mtoto amekuwa na upungufu wa damu kwa sababu hakunyonya.
Mm. Naam. Aha. Naam. Mhm. Oh.
Ndiyo maana nasisitiza sana kuwa na huduma nzuri, lishe bora, kunywa dawa za madini ya chuma na kuongeza damu kipindi cha ujauzito ili mtoto asizaliwe na upungufu wa damu.
Mhm. Oh.
Lakini muhimu tena kumnyonyesha mtoto kumnyonyesha pekee kwa miezi 6 ile ya mwanzo ili mtoto asiwe na upungufu wa damu baada ya kuzaliwa.
Naam. Oh. Mhm. Oh.
Na kama mtoto amezaliwa mdogo sana, mtoto anaweza kuanzishiwa dawa za madini ya chuma baada ya miezi 2 ili kuwa na uhakika kuwa anapata madini ya chuma yanayohitajika. Hii pia inaweza kufanyika hata kwa watoto wenye ambao walizaliwa na uzito wa kawaida. Wanaweza pia kupatiwa madini ya chuma na wanaweza hata wakaendelea zaidi ya hiyo miezi 6 ya kwanza.
Vipi baada ya hichi kipindi cha kunyonyesha cha miezi 6 kwa mtoto wangu, naweza kuendelea?
So,
Yani nieleze zaidi daktari, naomba.
swali zuri Fatma. Baada ya miezi 6 mtoto anakuwa kwa kasi na anahitaji madini ya chuma zaidi na zaidi.
Ehe. Ah, naam.
Hiki ndio kipindi ambacho unaanza kumlisha mtoto wako vyakula vingine na sio maziwa peke yake.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo tunatakiwa kujiridhisha kuhakikisha kuwa mtoto anatakiwa apate vyakula vyenye madini ya chuma kwa wingi kama tulivyofanya kwa mama akiwa mjamzito.
Oh. Mhm.
Kwa hiyo vyakula kama nilivyokuambia mwanzoni, nyama nyekundu, samaki, vyakula vitokanavyo na nyama ya kuku, mboga ya majani, maharage, ama wadudu, senene, kumbikumbi, wote hawa ni wazuri, na maboga pia.
Ah. Ah. Ah.
Na nyama ya maini, umeshasikia maini?
Nimesikia.
Maini ya ng'ombe ama figo ina madini ya chuma kwa wingi sana.
Naam. Ala, na kwa sasa ndiyo natumia vyakula vya aina hizi kwa kiasi kipindi hichi cha ujauzito, na nafahamu kuwa nyama ya maini na madini ya chuma kwa wingi na kwa mtoto akifikisha kama umri wa miezi 6 ataweza vyakula hivi kweli?
Ndiyo, unaweza ukamwanzisha vyakula hivyo hivyo unavyokula wewe saizi.
Aha.
Na hakikisha pia kumpa matunda na mboga mboga, haswa machungwa, nyanya na uji unaotokana na nafaka yenye vimea, kwa sababu hivi pia huusaidia mwili ili uweze kufyonza vizuri madini ya chuma kutoka kwenye vyakula vingine.
Naam. Naam.
Pia unaweza kuangalia vyakula vilivyoongezewa madini ya chuma kama vile nafaka na mikate, utaona wameandika hapo imeongezewa madini ya chuma.
Naam. Mm.
Hivi ni vyakula ambavyo madini ya chuma yameongezwa ndani yake kwa ajili ya unaweza kumsaidia mtoto.
Mhm.
Na unaweza pia ukachukua hizi nafaka zilizoongezewa madini ya chuma na kunyunyizia kwenye chakula chako ili kuweza kuongeza madini.
Ala. Naam.
Watoto wengi hasa ambao wamezaliwa na uzito mdogo wanaanzishiwa madini ya chuma kama dawa wakifikisha miezi 2.
Mhm. Oh.
Lakini uamuzi huu wa kumwanzishia mtoto madini ya chuma na kwa muda gani apewe madini ya chuma inategemea na maendeleo ya mtoto, kwa sababu na hata sababu nyingine za kiafya pia tutaziangalia pamoja na kuona kama inahitajika.
Naam. Mhm. Ala. Aha.
Kwa mfano, kama mtoto ana minyoo au amepatwa na vimelea vingine au mtoto anaugua malaria, kwa sababu haya ndio matatizo makubwa kwenye jamii ambayo wataalamu wa afya wanaweza kuangalia na kumpa mtoto madini ya chuma ya ziada, kwa sababu haya magonjwa huchangia sana mtoto wako kupata upungufu wa damu.
Naam. Mhm. Mm. Naam. Naam.
Alafu wataalamu wa afya pia wanafanya maamuzi kama haya wakati kama unakumbuka kutibu malaria au kwenye ile program ya kupunguza minyoo ambayo tunatathmini uhitaji wa mtoto wako unapokuja kwenye tiba, kwenye huduma ya mama na ya baba, mama na mtoto.
Ehe, nakumbuka. Naam. Naam. Mhm.
Kumbuka baba ni muhimu pia.
Nakumbuka. Naam.
Tunawaangalia halafu tunatathmini kama watahitaji matibabu ya vimelea au minyoo.
Oh.
Lakini pia ukumbuke, usimpe mwanao chai wala kahawa, na kujua we mpenda kahawa, usimpe mwanao chai wala kahawa, kwa sababu hivi vinazuia mwili wa mtoto kufyonza madini ya chuma vizuri.
Naam. Ala.
Na kikubwa kumbuka, kunawa mikono yako mara kwa mara.
Mm.
kwa sababu kwa kufanya hivi itawaweka nyie nyote kwenye afya njema na itawapunguzia zaidi hatari ya kupata upungufu wa damu unaotokana na magonjwa ya kuambukiza.
Mm. Kutumia maji safi, salama na sabuni.
Safi na salama, safi kabisa. Kwa hiyo Fatma, sasa zaidi ya madini ya chuma kuna vitamini A.
Naam. Naam.
Sijui kama umesikia vitamini A, nilitaja hapo nyuma, lakini
Nakumbuka kidogo, naomba nifahamishe kwa undani.
basi hiki ni kirutubisho kingine ambacho kinaweza kusaidia tatizo la upungufu wa damu.
Ala.
Vitamin A pia inasaidia kuzuia ukavu wa macho, inasaidia mtu kuweza kuona vizuri.
Naam.
Kwa hiyo ni kirutubisho cha muhimu sana, lakini pia kinaweza hata kusaidia kupunguza ugonjwa wa nimonia.
Ala. Mm.
Kwa hiyo vyakula vyenye hii vitamin A kwa wingi ni kama aina zote za nyama, mboga za majani, mchicha, sukuma wiki na mnafu, mchunga na mboga za majani zenye nyingine kama vile kabichi au mboga nyingine za majani ambazo unaweza kuzitumia kwenye jamii yako.
Naam. Mm. Ah, okay.
Hivi vyote vina madini ya chuma kwa wingi kama tulivyozungumza, lakini pia vina vitamin A.
Kweli. Oh.
Na vyakula vingine ambavyo vina vitamin A ni machungwa na mboga mboga au matunda yenye rangi au mboga mboga au matunda yenye rangi ya njano.
Naam. Machungwa na njano. Ha? Daktari,
Kabisa.
ndio nini hivyo?
Kumbuka karoti zina rangi gani?
Oh.
Rangi ya chungwa, si ndio?
Ah, naam.
Maboga, machenza, pilipili hoho zile nyekundu.
Kweli. Aha.
Usimpe mtoto pilipili kali, ni pilipili hoho, mafuta ya mawese, maembe.
Ala. Ah, aha. Ala.
Umeelewa sasa ninavyomaanisha nikisema manjano?
Nimeelewa.
Safi kabisa.
Kwa hiyo kama nikimlisha mtoto wangu nyama, mboga za majani kama majani ya kijani, machungwa na maboga ya njano kama maharagwe na matunda na nafaka zilizoongezwa yani madini ya chuma, huwa anakuwa mlo wenyewe wa afya bora zaidi, sio? Inaonyesha kupambwa na marangi mazuri mazuri daktari hapo.
Ni sawa kabisa, uko sahihi, ni kweli kabisa.
Ah,
Na hizo rangi zitamvutia mtoto kula chakula, kwa sababu mtoto anapenda kuona rangi.
eh, kweli. Na
Lakini unaweza pia kumpa mwanao karanga, ila inatakiwa uwe umesaga.
ala. Oh.
Aha, unasaga karanga na kumpatia iwe laini kabisa, ili isije ikamziba pumzi au ikampalia.
Na. Ah, okay.
Na tutakupatia dozi ya vitamini A ya kutumia ndani ya wiki 4 baada ya kujifungua, na pia tutampatia mtoto wako matone ya vitamini A kila baada ya miezi 6 kwa kipindi cha miaka 2 ya mwanzo, ili kuhakikisha kuwa anapata vitamini A ya kutosha.
Mhm. Mm. No. Okay, sawa kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa jinsi mlo kamili wenye vitamini A na madini ya chuma unavyosaidia kupunguza tatizo la upungufu wa damu.
Nimeona. Nimeona daktari.
Lakini kuna baadhi ya mambo mengine ambayo tunaweza kusababisha upungufu wa damu pia. Kwa mfano malaria. Mtu akiugua malaria inaharibu chembe chembe nyekundu za damu, inavunja vunja zile chembe chembe nyekundu za damu na kusababisha upungufu wa damu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mtoto anazidiwa kabisa kutokana na shida hiyo.
Naam.
Na pia minyoo tumboni inaweza pia kusababisha kupoteza kwa damu nyingi.
Mhm. Oh.
Na pia minyoo kwa sababu inakaa ndani ya utumbo inaweza pia kusababisha virutubisho vingi ulivyopata vikapotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona inaweza pia ikaharibu kabisa ule utumbo wako na kusababishia matatizo mengine, lakini hasa upungufu wa damu.
Mm.
Na kwa matatizo haya basi yanaweza kusababisha mtoto kudumaa. Na ndio maana tunasisitiza tumia chandarua kilichotibiwa na dawa ya kuua mbu, tumia maji safi na salama, vaa viatu ili uweze kuzuia haya magonjwa yote.
Mhm.
Ukija tena nitakuelezea zaidi kuhusu haya maambukizi.
Mm. Okay.
Na nadhani utakuwa wakati mzuri sasa nikianza kukueleza zaidi kuhusu vyakula vya ziada, si ndio Fatma?
Ndiyo, ndiyo. Ni daktari, nimekuwa nikijiuliza kwamba itakuwaje, yani hili jina la vyakula vya ziada ni vile vyakula tunamzidishia mtoto baada ya kufikisha miezi 6, sio?
Ni ndiyo kabisa Fatma.
Okay.
Na utaendelea kumpa mtoto wako vyakula hivi vya ziada mpaka afikishe miaka 2.
Mhm. Naam.
Na hapo unaweza ukaacha kumnyonyesha mtoto wako kabisa.
Kwa hiyo unajaribu kuniambia kwamba vyakula vya ziada ni kumwanzishia mtoto kuanzia miezi 6 Hadi miaka 2.
Sawa kabisa.
Ah.
Mtoto anatakiwa apewe maziwa ya mama ya kutosha kadri anavyohitaji mpaka afikishe umri wa miaka 2.
Mm.
Halafu tunamwongezea vyakula vingine ili kumsaidia aweze kukua na kuendelea ipasavyo.
Naam.
Kwa hiyo vyakula hivi vya ziada au mbadala wengine wanasema ni vyakula vyote tulivyokuwa tunaviongelea: nyama, samaki, mboga za majani, aina nyingine nyingi tu za mboga mboga, matunda na nafaka kamili ambazo hazijakobolewa.
Mhm. Naam. Oh.
Na ni bora sana kama utatumia nafaka iliyoongezewa madini ya chuma na ziwe nafaka mchanganyiko, kwa vile madini ya chuma yanakuwa mazuri sana. Na unaweza pia ukatumia maharage, mchele, jibini, maziwa ya mtindi, karanga, mbegu, wadudu kama senene, kumbikumbi, mayai na mafuta ya mimea.
Mhm. Mm. Oh. Naam. Aha.
Hivi vyote ni vizuri sana kutumia.
Oh.
Lakini nataka pia tu ukumbuke, najua wazazi wengi hupenda kuwapa watoto uji, lakini uji huwa una maji mengi sana ambayo huwa hayana virutubisho chochote au ina virutubisho vichache sana ambavyo mtoto anahitaji.
Oh. Muhimu. Naam. Mhm.
Kwa hiyo kama unataka kumpa mtoto uji, hakikisha uji wako ni mzito, usiwe mwepesi.
Mm. Oh.
Na uji wa mahindi una madini ya chuma ambayo sio rahisi kwa mwili wa mtoto kuyafyonza mwilini.
Mm. Ah.
Uji mwingine pia mzuri ni uji wa kimea, kwa sababu unamsaidia mtoto kufyonza madini ya chuma kutoka kwenye vyakula vingine.
Kime. Ah, naelewa.
Kama nilivyokuambia, lakini usimpe mwanao chai, kahawa au vyakula vyenye wanga mwingi.
Mhm. Hmm. Naam. Oh.
Na jaribu kuepuka kabisa vyakula vyenye sukari au vinywaji vyenye sukari, kwa sababu hivi vinaweza pia vikaharibu meno ya mtoto.
Mhm. Mhm. Ah.
Na ikiwezekana usiache chakula kikalala, kwa sababu kinaweza kuharibika, na chakula kilichoharibika kinaweza kumfanya mwanao akaumwa sana.
Oh.
Kwa hiyo ni vyema sana ukahakikisha unamtengenezea mtoto chakula kinakuwa wakati huo huo kila mara.
Naam. Aha.
Lakini sasa tumeongelea vyakula vyote hivi, tunamlishaje? Lakini hebu tuongelee namna ya kumlisha mtoto hivi vyakula.
Ah, najua daktari, lazima natakiwa kunawa mikono yangu mimi na mkono wa mtoto kwa maji safi ya salama ya kutiririka na kutumia sabuni, au sio?
Sawa kabisa Fatma. Kila wakati unatakiwa kutumia maji safi na salama na sabuni kuosha vyombo vya kupikia na vya kulia pia.
Mm. Naam. Mhm.
Kwa sababu kwa sasa mtoto wako anaweza kaugua haraka kwa sababu bado ni mdogo na kinga yake haijawa nzuri.
Mm. Naam.
Kwa hiyo anaweza kuugua haraka kuliko hata baadaye kwenye maisha yake. Na ndio maana uangalifu mkubwa sana unahitajika kwa kipindi hiki.
Naelewa. Naam. Naelewa.
Lakini pia ukumbuke mtoto hawezi kutafuna chakula kama mtu mzima.
Ah.
Kwa hiyo chakula chake kinapaswa kupondaponda. Anaweza kula chakula hicho hicho kama sisi tunachokula, maadamu ni chenye virutubisho vizuri, lakini kinatakiwa kupondwa pondwa au ukisage kabisa ili kiwe laini na rahisi kwa mtoto kula.
Naam. Mhm. Naam. Ala.
Kwa hiyo mtoto anapofikisha miezi 6 sasa, unaanza taratibu kwa vijiko vichache vya chakula, chakula laini au kinywaji laini, na lazima uwe mvumilivu na uwe tu umetulia, kwa sababu hupaswi kumlazimisha mtoto kula, kwa sababu ukimlazimisha mtoto anaweza akapaliwa.
Naam. Aha. Mhm. Ah.
Kumbuka ndio kwanza anaanza kujifunza hivi vitu, so lazima kufanya taratibu.
Naam.
Unampa muda wa kuzoea vyakula hivi vipya na unampa muda wa kuzoea ladha mbalimbali.
Mhm. Naam.
Halafu atakapozoea kula chakula unamuongezea kiwango sasa, na unampa mara nyingi zaidi kwa chakula hicho ambacho anakula kila wakati.
Mhm.
Baada ya miezi michache tena mtoto wako anaweza kuanza kupata angalau milo 3 kwa siku.
Mhm.
Na unaweza pia kumpa vyakula vidogo vidogo ambavyo anaweza kuvinyanyua tu na mkono, kama karoti umezikatakata, kinyanyua anaweka mdomoni, na inamsaidia pia kufurahia ile chakula.
Naam. Kuzoea. Kweli.
Halafu akifikisha miezi 12 anatakiwa sasa kuwa anakula milo 3 au 4 kwa siku, na walai anywe, au apate kitafunio kimoja kwa siku ambacho anaweza kula na mikono yake mwenyewe, sio ambacho unamlisha na kijiko.
Ehe. Oh. Mhm. Ala.
Na baada ya hapo sasa unaweza ukaongezea milo ikafika 4 au 5 kwa siku, na kitafunio kimoja au viwili ambacho anaweza kula kwa mikono yake.
Naam. Kuzoea. Ah.
Lakini akifika miaka 2 pia unaweza ukamwachisha kunyonya.
Mhm. Okay.
Mi nakwambia Fatma, watoto wadogo kama kuku wanaokota okota tu chakula, wanatakiwa kuokota okota chakula siku nzima. Hii inawasaidia wanakuwa na afya njema na wanakuwa imara.
Naam. Kweli kuna vitu vingi sana daktari nafaa kuzingatia vinavyohitaji ili mtoto akuwe na afya nzuri na imara, na ni kama tulivyozungumzia pamoja, kwa mfano upungufu wa damu na kudumu vinaendana na lishe ya mama mjamzito na mtoto mwenyewe. Na umesema pia malaria inaweza kusababisha upungufu wa damu, sio?
Ndiyo Fatma, mimi huwa nafikiria swala la afya kama vile kikapu kilichosukwa kufumwa vizuri.
Ehe.
Kama unasuka kikapu kwa kutumia vipande vichache vichache tu vya muanzi au vya ukili, hakitakuwa imara, si ndio?
Naam. Kweli.
Lakini kama ukitumia vipande vingi vya muanzi au ukatumia vipande vingi vya ukili, kikapu chako kitakuwa imara, unaweza ukakiinamisha unavyotaka, kitakuwa rahisi kukibeba na kitadumu kwa muda mrefu.
Kweli. Naam.
Na ndio hivyo kwenye afya pia. Kwa hiyo kama tukitumia choo ipasavyo, tukitumia maji safi na salama, tukanawa mikono mara kwa mara, tukawa na uchaguzi mzuri wa vyakula vyenye afya na virutubisho, tukazaa watoto kwa nafasi, tukatumia chandarua kilichowekwa dawa, tuka kliniki ya wamama ya wajawazito, tukaenda isipungue mara 4, unakumbuka hilo?
Naam. Naam. Oh. Naam. Kweli. Nakumbuka.
Ukanyonyesha mtoto vizuri, kupata madini ya chuma, ukapata dawa ya kuongeza damu, vitamini A, chanjo, ukavaa viatu kuzuia minyoo kuingia miguuni, ukatumia dawa za kuzuia malaria na vimelea vingine.
Naam. Naam.
Usipovuta sigara, usinywe pombe, usitumie madawa ya kulevya. Ukifanya hayo yote, utakuwa na watoto wenye afya imara na jasiri.
Naam. Ah, kweli.
Yaani mambo yote haya ya kiafya hutusaidia wote kuwa imara, kama kilivyo kikapu kilichosukwa vizuri na nyuzi ambazo ziko imara na ukili mzuri kinakuwa imara pia, ndivyo na miili yetu inavyokuwa.
Naam. Kweli. Asante sana, yani umenipatia mfano mzuri wa kikapu na nitahakikisha kila nikiweka wazo langu nakumbuka kikapu ndio nijue vipi nitahudumia nafsi yangu na familia yangu ili tuwe sote wenye afya bora.
Karibu sana Fatma. Nashukuru sana kwa kuendelea kuja kwenye vipindi hivi.
Asante daktari.
Basi tutaonana tena utakapokuja mara nyingine, ambapo tutazungumzia zaidi namna ya kuwasaidia watoto kukua na kupunguza kudumaa na upungufu wa damu.
Naam. Naam. Aha. Sawa.
Nitakuelezea zaidi kuhusu haya mambo tunapokutana, sawa?
Sawa sawa kabisa daktari, nimeshukuru kuonana nawe.
Asante Fatma, karibu tena na nakutakia kila la heri.
Asante. Haya, asante. Asante daktari.
Asante.